Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia utengezaji wa pilipili tamu sana. Na hivi ndivyo pilipili yetu itakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia embe bichi kama mnavyoliona, pilipili za aina yoyote ile utakayokuwa nayo ama utakayopendelea, kitunguu thomu nitatumia tembe za kuhesabu hapo ama nusu yake, tangawizi mbichi nitatumia kipande pia nitaikata, na kitunguu maji nitakikata kipande pia, na pilipili boga nalo pia nitalikata kipande. Kwa hivyo nitakatakata hivi vyote kisha tutarudi, okay? Baada ya kukatakata kila kitu kama mnavyoona, nimekatakata viungo vyote hapa na embe langu kidogo limeiva lakini sio vibaya. Kwa hivyo sasa nitaweka hivi viungo ndani ya blender kama hivi, na hapa ka blender kangu ni kadogo, kwa hivyo nitaviweka nusu ili niweze kusaga nusu kwanza, alafu ndo nitasaga vingine. Na utaweka maji ya kuweza kusagia, lakini sio maji mengi maana hatutaki pilipili yetu iwe maji maji. Alafu utasaga hadi mchanganyiko wako uwe laini nyororo vizuri kabisa kama huu wangu mnavyoona hapa. Baada ya kumaliza, unaweka ndani ya chombo chako, bakuli yako, alafu unaweka tena mchanganyiko uliobakia na utaendelea kusaga hadi utakapomaliza kusaga vyote. Okay? Baada ya kumaliza kusaga mchanganyiko wako wote, utaukoroga vizuri na pia utaweka chumvi kile kiwango chako mwenyewe utakachopendelea. Kama unapenda chumvi nyingi ama chumvi kidogo, utakoroga vizuri. Alafu pia tutaweka kiungo. Kiungo cha pilipili ni limau, inakuongezea ladha nzuri zaidi katika pilipili kama hii. Kwa hivyo mimi nitaweka kipande kimoja cha limau kama hivi. Alafu nitakoroga pilipili yangu vizuri, hapo itakuwa nimepata ladha murwa kabisa. Alafu pilipili yetu ipo tayari kutumika. Pilipili hii ni tamu sana na pia unaweza kuitumia kwa vyakula vingi sana. Unaweza kuitumia kwa viazi karai, bajia, kebab, kuku, samaki, yani chakula chochote kile unachopenda kutumia na hii pilipili kwa kweli unaweza kuitumia. Alafu uzuri wa pilipili hii ni vile haikarangwi. Sasa hata kama wewe hupendi mafuta, ni vizuri zaidi kutengeza pilipili kama hii. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai umeipenda na pia mtaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki.
Yeah.